Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully kwamba uko poa, anazidi pia kujienjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inaozidi kutrend, lakini right now tunakwenda kucheki zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. Kitu ambacho kimeweza kutrend ni zile picha ambazo zinamuonyesha Young Dar es Salaam kama ameweza kufunga ndoa fulani vya kimya kimya, na baadhi ya picha hizo zimeweza kuwa pia katika kurasa za macelebrity. Lakini pia pale chini kuna baadhi ya caption ambazo zinaonyesha ya kwamba jamaa kama kafunga ndoa kimya kimya. Katika swala hilo hapo hivi siwezi kuwa na majibu, lakini kuna baadhi ya mastaa ambao pia wameweza kushow na kuweza kuandika kile ambacho kimetokea. Moja kati ya macelebrity alikuwa ni kaka yetu Maulid Kitenge. Katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti picha hiyo, lakini pale chini akaandika caption ambayo inayosomeka hivi: hongera sana mdogo wangu, binafsi nimefurahishwa sana na uamuzi wako, ingawa umeamua kufanya kimya kimya. Akaweza kumtag Young Dar es Salaam, maisha mazuri katika ndoa yako insha. Lakini Young Dar es Salaam kama kuwa mbali sana kwenye hiyo ambayo imeweza kupostiwa na Maulid Kitenge, akadondoka pale chini kwenye comment section akaweza naye kumjibu, shukran sana brother, unajua haya mambo ya kifamilia tusipeleke sana mitandaoni, sorry ingawa umeweza kunikumbuka ila singeweza kumkumbuka kila mmoja, Mungu akubariki. Ndo kitu ambacho pia Young Dar es Salaam alichoweza kukijibu kwa kile ambacho kimepostiwa na kaka yetu Maulid Kitenge. Wolper naye kama hakuwa nyuma sana kwa kile ambacho pia kimeweza kuhappen kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliweza kuposti hiyo picha ambayo inamuonyesha Young Dar es Salaam kama anafunga pingu za maisha hivi, lakini pale chini akaweza kuandika caption inayosomeka hivi: uliniambia swala la mavazi nikajua sinema, so umeamua kuoa kimya kimya bila mwaliko, like before real for real okay. Akaweza kumtagi Young Dar es Salaam, ongera but kesi yangu mimi na wewe I swear hayamuliki hata aje mkurugenzi kutoka Anmon, kesi yetu iko pale pale. Akamalizia kusema ya kwamba hope umedumisha mila, haujavuka boda, hongera sana Young Dar es Salaam. Ndo kitu ambacho Jacqueline Wolper alichoweza kukiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Lakini Diamond Platnumz kupitia Wasafi TV naye aliweza kushow kile ambacho kimetokea. Wasafi TV waliweza kuandika ya kwamba baada ya picha hizi za Pakarapa Young Dar es Salaam kusambaa mtandaoni kuwa amefunga ndoa. Je, ni kweli Pakarapa Young Dee amefunga ndoa, ameacha ukapera au ni picha tu? Drop comment yako hapo chini alafu uweze kutuambia kwamba wewe unahisi ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo. Maybe ni tension ya ngoma au ni kitu gani? Vile vile usisahau kulike na kusubscribe kwa sababu chini ya video kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, mwisho wa siku itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then wewe utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kuenjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kutrend hapa ndani. Nitege African Ruben pia Kenny the Conscious kama inakuwa poa sana hivi. Nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. For now I'm signing out.